Ya taifa ni swala muhimu, na kwenye uchaguzi ni muhimu zaidi, kwani uwepo wa amani utafanya kila mmoja ajitokeze kwenda kushiriki bila tatizo lolote lile. Leo hii mnapoanzisha kongamano hili, kongamano lilolenga amani, tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunakuja kuwathibitisha kabisa nia njema mlionayo wanajumuiya ya Shia katika taifa hili. Mnapojihusisha na swala la uchaguzi, haina maana kwamba na nyie ni wanasiasa. Jukumu lenu ni vile vile la kuwataka Watanzania kila jambo wanapolifanya wahakikishe wanalifanya kwa weledi mkubwa. Jitihada zenu zimekuwa chachu ya mafanikio katika sekta mbalimbali. Matokeo ya jitihada zenu yameonekana kwa taifa hili kwa miaka mingi sana. Utulivu wa taifa letu ni alama tosha kwa ushiriki wenu katika kuhubiri amani na mshikamano. Kitendo chenu cha leo kuichagua kuwa siku maalum ya kongamano linalokuja kujadili swala la amani, sisi kwa upande wa serikali tumeridhishwa sana na hatua hii. Nirudie tena kumpongeza Mheshimiwa Mwenyekiti wa jumuiya hii kuendelea kuona namna nzuri zaidi ya kushirikisha walio wengi, kushirikisha jamii yetu kutambua umuhimu wa utulivu, amani na mshikamano katika taifa letu.
Haya, Waziri Mkuu huyo Kassim Majaliwa akizungumza jana Jumapili Novemba 10, 2024, wakati akimwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan kwenye mkutano mkuu wa kongamano la umuhimu wa amani kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa jijini Dar es Salaam. Sema kujihusisha kuiombea taifa, kulinda amani haimaanishi kwamba umejihusisha na siasa au umejiingiza kwenye siasa labda kinyume na taratibu, hapana, lakini umeshiriki moja kwa moja kulinda amani ya taifa, si ndio? Sawa, karibu sana. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, maoni yako tunayapokea kupitia 0683 80 29 66, 0683 80 29 66. Unaweza kutuandikia maoni yako hapo na mambo yakawa mazuri kweli kweli.
Morning Express.